Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Juzi kuna mmoja aliniambia wanashukuru sana Mama Samia, wameona barabara nyeusi. Nikasema barabara nyeusi ndiyo nini? Kumbe ndiyo hiyo hapo eh? Si ndio? Sasa huyo ni Mama Samia. Alafu muende kupiga kura, wanakuja watu wanawaongopea ongopea hapa, mmekaa miaka mingapi hamjaona hiyo barabara nyeusi? Si ndio? Hii ardhi silikuwepo. Ni miaka mingapi hii shule haikuwepo? Hata ile zahanati ile. Kwa hiyo niwaombe sana kwa kiti cha urais jamani, heshima tunayoweza kumpa shukurani Mheshimiwa Rais ni kumpa mitano tena. Tumeelewana? Tumeelewana? Maana sasa vinginevyo kwa kweli mtakuwa mmeniangusha. Maana kiniuliza hivi, hata wewe nilikupa hela ukapeleka ukajenga shule, nikakuongezea na lami na maji na nini kote huko, ungekuwa wewe ungemjibu nini? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana tukachague viongozi ambao jamani tumechelewa sana huku kwetu. Ndio maana nimekuwa nahangaika sana na shule hii. Natamani tupate wengi. Profesa ninayemjua wako sio wangapi? Kwa Kasulu na Buhigwe, maprofesa wanawake nao wajua ni wawili tu. Yuko mmoja anatoka Kabanga na huyu mbunge wa Kasulu mjini. Basi sasa lazima tusomeshe hawa ili tupate wengi zaidi, vinginevyo hutapata waziri. Tumeelewana eh? Nimewaona wengine ni wakubwa kwangu, wanafahamu kwamba nilikuwa natembea kutoka kijijini petu pale tunaenda hivi mpaka shule ya msingi ya Muyamu asubuhi, jioni. Lakini nilipofanya uamuzi wa kuomba wananchi wanichague kuwa mwakilishi wao kwa nafasi ya mbunge, kilichonishtua ni kwamba bado niliona watoto hawa wanatembea kwa mguu, wachache kwa baisikeli, wachache sana, umbali ule ule ambao mimi nilitembea mwaka 1969 mpaka mwaka 70 kwenda kusoma shule ya msingi Muyamu. Na katika kuangalia tu bado niliona watoto wa kike nao wanavyohangaika hivyo hivyo kwenda mbali. Hili ndio lililonisukuma kusema tufanye jitihada tujenge shule ya sekondari ya wasichana karibu na mahali ambapo watu wanaishi. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Lakini napenda kabla ya kuendelea kumshukuru sana sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye tulipomlilia tupatie pesa kwa ajili ya kujenga shule hii, na wenyeji wa kijiji hiki mnajua hapa tulikuwa tunachunga ng'ombe, hakukuwa na kitu chochote. Na kupata kitu kizuri namna hii, niseme nini? Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu. Kwa kweli sasa naweza nikapumzika nikiwa na amani kwamba watoto wa wilaya hii na watoto wengine watakao kuja kusoma huku kwetu, basi pesa hizi ambazo alitupatia Mheshimiwa Rais wetu zitaendelea kuzaa matunda. Mmesema wenyewe, education for girls for a brighter future.
Si ndio? Maana yake huko mbele ni nuru kubwa sana tunaposomesha watoto wetu wa kike. Sasa nataka kuwaomba nyinyi kwanza, nyinyi mliopata nafasi ya kuja, tuseme ndio kifungua mimba cha shule ya sekondari ya Kahimba, muitumie nafasi hii vizuri, msome kwa bidii. Ninatamani sana tuje tupate wataalamu ambao wametoka hapa, kama ambavyo tunasikia wengine walisoma Weruweru, wengine walisoma Tabora Girls, wengine si walisoma wapi, shule kubwa kubwa zile zenye majina makubwa, Kilakala. Ninatamani sana sasa tuanze kusikia watoto waliofanya vizuri sana shuleni, tena masomo ya sayansi, wanatoka shule ya sekondari ya wasichana ya Kahimba.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.